Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ando jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita waling'ara kweli kweli wakiwa unbeaten, mpaka hivi sasa wanaendelea kuweza kushikilia rekodi ya kuwa unbeaten wakiwa na michezo 46, wakiwa mpaka sasa hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Unafahamu kwamba ubora wa ligi kuu ya Tanzania bara unazidi kujidhihirisha kila kukicha kutokana na nafasi ambayo wanazidi kujiwekea klabu ya Yanga. Kombe la shirikisho ndio habari ya mjini kwa sasa kwa upande wa klabu ya Young African ambao wenyewe wanashiriki katika mashindano hayo. Wanafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe hilo, wakiwa wameweza kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya makundi, wakiweza kusubiri ratiba rasmi kabisa kuweza kutangazwa watakuwa wamepangwa na klabu hipi kutoka wapi. Hilo litaweza kufahamika mapema kabisa. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na nyota wa klabu ya Young African, kumekuwepo na nyota wengi kweli kweli, na kila mmoja amekuwa na vitu vyake vya kuweza kumsaidia kocha Nasreddine Nabi kwenye kuweza kutafuta matokeo ama kutafuta ushindi. Amekuwa na nyota ambao wanajua nini cha kuweza kufanya. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa kiungo Mtanzania, hapa nazungumzia Faisal Mtoto, the finest, Zanzibar finest, moja kati ya vijana kutoka kule Zanzibar ambao wanaupiga mwingi kweli kweli. Umeweza kushuhudia makubwa sana ambayo amefanya Fei Toto ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kupitia klabu yake Young African na Yanga wamekuwa wakiweza kujivunia Fei Toto. Sasa unaambiwa kuna ofa imeweza kutoa mezani, ofa ya mapesa mengi, ofa ya pesa ndefu juu ya mchezaji wao Faisal Mtoto. Kumbuka kiwango kizuri ambacho amekuwa akiendelea kukionyesha Fei Toto kimezidi kuwafanya klabu tofauti tofauti ndani ya nje ya Tanzania na hapa hata ndani wamekuwa wakiweza kumfuatilia kila kukicha kuhusiana na wao kuweza kumchukua Fei Toto kuelekea kwenye vilabu vyao. Miongoni mwa vilabu ambavyo vya nje ambao vimeonyesha nia ya wazi kabisa juu ya mchezaji Faisal Mtoto kuweza kumtaka ni moja kati ya vilabu kutoka Ubelgiji ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu kule, ilionyesha nia ya wazi ya kuweza kumtaka Fei Toto, na mpaka sasa bado mazungumzo yanaendelea, huku kuna klabu kama Wydad pamoja na RS Berkane ya kule nchini Morocco, pia na klabu Al Hilal ambao waliweza kuwatoa Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo ni vilabu ambavyo vimeweza kutuma ofa kupitia uongozi wa klabu ya Yanga juu ya kuweza kumtaka kiungo huyo fundi kabisa machachali. Unafahamu amekuwa na nyakati nilivyokuambia kwamba amekuwa na wakati mzuri, hivyo vilabu vimeweza kuwa ni moja kati ya sehemu ambazo zinataka huduma yake ya kuweza kujiunga na vilabu vyao. Huku kwa upande wa Tanzania unaambiwa za ndani kabisa, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa hapa Tanzania kama Azam FC pamoja na Simba Sport Club wamekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kulifukuzia dili hili kwa kitambo, kwa chini chini wamekuwa wakiendelea kumnyatia mchezaji huyu machachali kabisa. Kwa hiyo kauli ya Yanga ndio inasubiriwa. Je, watafanikiwa kuweza kumuuza mchezaji huyo kuelekea katika vilabu hivyo, ama atabaki hapa nyumbani Tanzania kwenye vilabu vya Tanzania, ama atabaki ndani ya kikosi cha Yanga? Ila ukumbuke kwamba Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari ambaye aliweza kufungiwa Yanga, yeye alishaweza kuweka dau lake kwa Fei Toto akisema kwamba kama endapo Yanga akitaka kuweza kumuuza Fei Toto, basi watakaokuja kumnunua waje na thamani shilingi bilioni 1. Kwa sasa ndio thamani ambao wanaweza kumwachia Faisal Mtoto. Sasa sijajua kwamba hii ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa tayari ikizungumzwa ndani kama afisa habari akaweza kuitoa, ama ni kauli ya Bwana Haji pekee Manara aliweza kuizungumza kwake yeye kwa utashi wake, aliona kwamba Fei Toto na fikia bilioni 1, ama ni kauli ambayo unajua kuna zile kauli ambazo huwa zinazungumzwa ndani alafu kuna mtu akaja kaitoa kwamba ilikuwa kama ni siri. Kwa hiyo labda tusubiri kuweza kusikia, je, Fei Toto huenda akauza kwa mabilioni ya pesa.